Wakati wa mkutano wake wa kila wiki, msemaji wa serikali DR Congo Patrick Muyaya alisema kuwa Kagame hana haki ya kutoa maoni kuhusu uchaguzi nchini DR Congo. Patrick Muyaya alikuwa akijibu matamshi ya Jumatano ya Kagame ambaye alisema mwenzake wa Congo hakushinda uchaguzi wa Disemba mwaka 2018 na anajaribu kutafuta njia ya kuahirisha uchaguzi ujao kwa kuishutumu Rwanda kwa kuhusika na ukosefu wa usalama mashariki mwa Kongo. Inaweza kuwa bora ikiwa angeangalia nchi yake kwanza. Ikiwa watu wana uhuru wa kujieleza, kama wako huru kuandamana na kama anaweza kuvumilia upinzani wowote kwa mawazo yake ya kipekee. Bwana Muyaya aliwaambia waandishi wa habari mjini Kinshasa. Kinshasa inaishutumu Kigali kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 ambao Muyaya aliwaita wanajeshi wa Kagame, ambao sasa wanadhibiti eneo lenye utajiri katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini Kongo. Kile ambacho Bwana Kagame amekanusha katika matamshi yake. Muyaya alimshutumu Kagame kwa kuanzisha ukosefu wa usalama nchini Kongo na kujaribu kumvuruga kisiasa Tshisekedi na kuingilia uchaguzi ujao. Kagame amesema kuwa Rwanda haina nia ya ukosefu wa usalama nchini Kongo na kwamba alikuwa na nia ya kutafuta amani. Mvutano kati ya Kinshasa na Kongo umeongezeka huku jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki na rais wa Angola wakijaribu njia ya kidiplomasia kuumaliza.